Wa Ta'ala. Na kitu chochote ambacho kwamba chatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isiwe furaha kwako wewe, iwe kwako wewe ni huzuni. Lazima ufikirie kwamba ni vipi nitawaongoza hawa watu namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili gani? Ya kuchelea kwamba hiki ambacho kwamba nilicho nacho nimepewa na Allah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataniuliza. Leo hukukifanyia haki yake, je, utaenda kumlaumu nani? Ni kwamba utalaumu yale ambayo kwamba uliokuwa ukiyafanya, na utalaumu nafsi yako, na utaenda kusema halaka anni sultania, kama namna kiongozi ambaye kwamba amesimama hapa katupa yale ya Allah na akaanza kwa aya tukufu mpaka akafikia kwa hii aya, halaka anni sultania, kimeniangamiza mimi cheo changu. Uongozi ni cheo ulichopewa na Allah, hukukifanyia kinavyotakiwa, basi ujue siku hiyo utaenda kuzungumza haya maneno. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambao kwamba ni uadilifu watakiwa ufanye, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea amri zake, na ambao kwamba ni amri ya swala ya kwanza kabisa, na hii itakuwa ndiyo ya kwanza kuulizwa binadamu siku ya Kiyama kabla ya kitu chochote. Wakati ikiswalihi hii faradhi ya swala, nayo ni amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali zote utakazofanya nazo zitakuwa zimeswilihi. Lakini ikifeli hii na ni amana uliopewa, hakuna amana hata moja. Tengeneza misikiti 100, lakini huna uadilifu katika swala, huna uadilifu katika faradhi ya kwanza uliofaradhishiwa, hauna chochote, ni habaa manthura, ni kama vumbi tu, umefanya vitu lakini havina faida. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba latakiwa mtu yoyote alifikirie kwanza ni uadilifu wa kile alichopewa. Jambo lingine ambalo kwamba alitutajia ni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuambia, ittaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku ambayo kwamba mtarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili wewe uwe ni mwenye kuiogopa hii siku, ni lazima uwe na maandalizi, ni lazima ujiepushe na maasi, ni lazima tauba iwe ngao yako. Bimaana hapa imekusanya kila kitu ambacho kwamba watakiwa ukifanye, ni ukifanye kwa sababu ya kuiangalia hii siku. Ilikuwa tufungue sana, lakini muda umeenda. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.